Ufunuo. Saa ya ufunuo.
Naam. Jina lako nani mwana? Simuoni baba yuko wapi?
Baba yuko Morogoro.
Anafanya nini?
Amestaafu.
Hakai na nyinyi?
Anakaa na sisi, amesafiri juzi. Kakwenda kufunga mizigo. Tusaidie baba. Tusaidie baba. Tusaidie baba.
Ninaona mnyororo mkubwa sana.
Tusaidie. Tusaidie baba. Tusaidie baba.
Na huu mnyororo
Nisaidie, nisaidie baba, mwanangu amemaliza chuo kikuu juzi.
umefunga
Amemaliza chuo kikuu anakaa hajapata ajira baba, nisaidie. Nisaidie baba yangu. Nisaidie baba.
na umeunganika na mti. Huu ni mti, ni mti, ni mti, ni mkubwa sana.
Nisaidie baba. Nisaidie. Nisaidie baba yangu.
Na maagano yote ya hii familia yanaingia ndani ya huu mti.
Baba nisaidie. Nisaidie baba, ni kweli, kweli baba kabisa, ni kweli baba, nisaidie.
Hakuna mtoto wa kwanza, hakuna mtoto wa pili, na sio familia yako, kwako familia zote anayeweza akavuka.
Kweli baba, kweli. Kweli baba.
Sasa huu mnyororo ni alama iliyowekwa kwamba mtu asivuke kiwango cha waliopita kwenye hiyo familia.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli baba, huyu ndio mwanangu wa kwanza baba.
So sasa hivi unawavukisha watoto wanaenda kwenye kiwango cha elimu kuliko waliotangulia.
Kweli baba.
Huu mnyororo unapiga makelele ta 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 ta.
Kweli baba. Yaani huyu ndio wa kwanza kumaliza chuo kikuu. Huyu ndio wa kwanza peke yake.
Ndio nimesema ndo mtu wa kwanza.
Ndio peke yake baba, nisaidie baba yangu, nisaidie, nisaidie baba. Nisaidie apate kazi, nisaidie baba tuokoe.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu.
Nisaidie. Nisaidie baba, nimemwomba.
Nani ni mwalimu?
Yupo sasa hivi ni mtumishi hapa, ni mwalimu.
Yuko wapi mwalimu?
Anaitwa Jennifer Mvungi.
Jennifer Mvungi ni nani?
Ndio, ni mwalimu. Ana matatizo, mdogo wangu ana matatizo jamani. Mungu wangu.
Sasa
Asante Yesu umetuona.
naona ofisi inagombana naye. Unaweza kusema mwanangu.
Nisaidie baba.
Kaeni katikati wote kwa pamoja. Breakthrough has come.
Na mama mzazi tuko naye. Na mama mzazi tuko naye.
Jumatatu naitwa kazini kwa maana ya kesho.
Asante baba, asante baba.
Saa 3:30
Asante baba. Asante baba.
unaitwa kazini kesho.
Asante baba.
Sasa
Asante baba.
kumbuka wewe ndio kichwa cha hii familia.
Asante baba.
Nani ni polisi?
Baba ndio polisi.
Eh?
Mimi ndio polisi.
Wewe ni polisi.
Ndio baba.
Kwa sababu naona unaitwa. Naona unaitwa, naona kuna cheo.
Asante baba.
Kuna cheo. Ilibidi ushapandishwa, wanakichelewesha.
Asante baba.
Ilibidi ushapandishwa
Asante Yesu.
tomorrow.
Asante baba.
Not tomorrow morning.
Asante baba. Asante baba. Asante baba. Asante baba. Asante baba. Asante baba.
You are free.
Asante baba. Asante baba.
In the name of Jesus.
Asante baba. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
And now,
Yuko na mama mzazi.
mama, damu yako imekufa ndani.
Mama mzazi yuko. Mzazi yupo jamani.
Damu yako imekufa ndani. Sioni uhai ndani mwako.
Baba, ni kweli baba.
Sioni uhai ndani mwako.
Ni kweli baba.
Niangalie mimi uso. In the name of Jesus, come out.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli baba.
In the mighty name of Jesus, out.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
You death spirit, the mighty name of Jesus.
Ni kweli baba. Mungu wangu.
In the name of Jesus, I give you life today.
Baba.
Receive. You are free. You are free. Brother, I see this is, it's like a ministry.
Yes, man of God.
It's like a ministry.
Yeah, yes, man of God.
And now I see God is going to use you, and most of people, they are going to shout.
Yes, man of God. Yes, man of God.
And this This is like Nampula. Nampula and someone from Nampula. Where is Nampula is?
I'm coming from Botswana.
Huh? I see something from Nampula, and this man from Nampula has money. And now he is the one going to support you financially.
Yes, man of God.
Because I'm going to touch you and you're going to receive the impartation spirit of a prophet.
Yes, man of God. Yes, man of God. Yes, man of God.
When you came back, I see something written in Botswana.
Yes, you are from Botswana.
Botswana. Thousand, like you are going to South Africa. Yeah?
Yes, man of God.
Yeah?
Yes, man of God.
Where are you from?
I'm from Botswana.
You're from Botswana.
Yes, man of God.
Don't worry. God is about to introduce you.
Yes, man of God.
Everyone must know you. And everyone must talk you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. I see spirit of proposing songs, however, and so on and so forth. Who is she?
It's my wife.
Twins. You know, twins?
Yes.
Twins. So you came all over the way from Botswana.
Yes, man of God. Yes.
Since when?
Since Wednesday, you are using a flight.
Since Wednesday. You are using a flight to come here.
Yes, man of God. Yes, man of God.
Finally, you meet me.
Correct.
And you are very blessed because today, first fruit anointing. Kuna mapepo ambayo yanakutumikisha. Hasira zikikupanda kuna anaweza kukushika.
Ndiyo baba.
Eh?
Ndiyo baba.
Umetokea wapi wewe?
Nimetokea hapa Dar es Salaam naishi, ila kwetu Tabora.
Una hasira za kupitiliza.
Ndiyo baba.
Yaani ukimkamata mtu unaweza kumning'iniza mpaka juu.
Ndiyo baba, hata mume wangu kila siku ni ugomvi tu.
Unamtandika.
Ndiyo. Nisaidie baba.
The name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Na mwaka wa nne baba sijapata ujauzito baba.
Ninayemwona naona ni mtu wa karibu alitaka kufanya mapenzi na wewe. Very close person ambaye kikawaida huwezi kufanya naye mapenzi. Yaani akataka kufanya mapenzi na wewe. So miaka 4 ni muda, ni muda, ni muda, ni muda. But now you are free. As you can see yourself, unaweza kuona damu inatoka. Yeah. Mama yuko wapi?
Sina mama wala baba. Sina baba wala mama.
Una mama wala mama?
Baba wala mama sina.
Yuko wapi?
Walikufa.
The same spirit ambayo ipo kwa mama yako inakutafuta wewe.
Wangu alikuwa kichaa.
Ukikaa wakati mwingine unajiona kabisa kama unataka kupaa.
Ndio baba.
Ukikaa unajiona kama vile
Kama nimechoka choka mimi. Sielewi, sielewi baba.
Unaweza ukaenda hotelini kuagiza chakula alafu ukaagiza ukatoka umekiacha. Unaweza ukaenda toilet ukafika ukasema sasa wewe nisaidia huko. Una ile.
Ndio.
Nani anakaa na wewe?
Mamangu mdogo.
Yuko wapi?
Mamangu mdogo yuko nyumbani na baba mdogo.
Nani amekuleta hapa?
Babangu ameleta.
Eh? Yaani wewe ndio umemleta. The mighty name of Jesus, out. In the name of Jesus. Amen. You are free. Dada zako wako wapi?
Yuko Moshi.
Eh?
Yuko Moshi.
Hii ni roho inamtafuta.
Wote mnakaa kwenye chupa kama vile kifuu, mnakaa ndani. Hakuna anaweza akatoka akaenda nje akafanikiwa.
Ni kweli, ni kweli jamani.
Wote mpo hivyo mnafanana.
Ni kweli.
Stella. Nani anaitwa Stella? Simama.
Mimi. Nani Stella? Mimi.
Ah?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Unaitwa Stella.
Ndiyo.
Kwenye kiuno chako mpaka kwenye magoti hakufai.
Ndiyo.
Moyo ni mkubwa kuliko mwili na mwili ni mkubwa kuliko moyo.
Nina matatizo makubwa sana.
Yeah. Na uliruka nyoka, uliruka barabara ya nyoka ilipopita. Kutoka siku hiyo nyumba yako na kila kitu
Kila kitu sina.
kimevurugika.
Mume wangu amepata pension, amenunua nyumba kwa Bamedi na amemnunulia gari, mimi amenifukuza toka mwezi wa 3.
Na ndo nasema uliruka nyoka. Tatizo sio mume wako.
Amina.
Kwa sababu mume wako hata sehemu nyingine anasema mimi yule ndo mke wangu.
Amina.
Eh?
Kila siku.
Anasema yule ndo mke wangu na mke wangu mimi nitarudi, na anawaambia watu hivi.
Amina.
Lakini shida ni hii nyoka uliyoiruka.
Sina hata mahali pa kulala sasa.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 20.
Amina.
Kwa sababu fedha amezipata mwezi wa 4. So unataka nimrudishe sasa hizi?
Ndio. Ndio mtumishi, ndio.
In the name of Jesus, the mighty name of Jesus, you are free. Wewe na dada zako wote. Mama, unataka mume wako akurudie sasa hizi?
Ndio.
Muda washa simu. Zamani tulikuwa tunaimbaga Agano Jipya lina vitabu vingi, cha kwanza ni Mathayo. Mume wako anaitwa nani wewe mama?
Matthew.
Eh? Can I prophesy somebody? Washa simu. In the name of Jesus. Mathayo na kurudisha. Utoke kwa huyo Jacqueline. Jacqueline ndio jina lako ambalo unalo, na huyu mwanaume ambaye anamuita Esther. In the name of Jesus. Amen. You are free mama. Wacha simu yako upokee sasa hivi. Mama yako yuko wapi? Mama, shetani ameingia kwa watoto wako.
Ndiyo baba. Ni kweli baba.
Amewavuruga to the max.
Ni kweli baba. Saidie baba.
Huu ni unga wa muogo.
Saidie baba.
Kuna mtu alikuja na unga wa muogo.
Saidie baba.
Nani ni nesi katika nyumba yenu, familia yenu? Na shetani amevuruga. Amevuruga ndoa, anavuruga kile, yani kile ambacho kitakuja kumfariji mwanao kitamfariji kwa miezi miwili, miezi mitatu.
Ndiyo.
Then after
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
kinaondoka.
Saidie baba.
Kitakuja tena hiki kinakuja miezi miwili, miezi mitatu, kinaondoka.
Saidie baba. Ni kweli baba.
Wengine wataolewa, wataachika, wengine wataolewa hawatazaa. Ni system ambayo shetani ameipanda kwa muda mrefu, na kila anayesema na fulani atakuwa na huzuni.
Saidie baba. Saidie baba.
Yaani tatizo lao tu ni wafurahi.
Saidie baba.
Tatizo lao tu ni wafurahi. Wakishafurahi, huyu ni wewe.
Watatu wana kazi.
Ni sio rafiki yako, ni fiancé.
Alikuwa zamani, ila napenda sana kumsaidia, napenda kumwombea.
Ah, hebu kwanza. Ni fiancé.
Hapana, yupo huyo, alikuwa zamani. Kwa sasa hivi na miezi naye kama 7 hivi sipo naye
Zamani inaanzia lini?
tangia mwaka 2011.
Zamani inaanzia lini?
Sijui. Msaidie baba, naomba naye umsaidie apate kazi.
Sasa kama uliachana naye, haya mahaba ya kumbeba mpaka kwenye picha inatoka wapi?
Ilikuwa zamani baba, sasa picha yake naomba nije nayo ili umsaidie, maana hata leo niliongea naye hadi kwenye maombi ili Mungu amsaidie. Ni mbishi
Yaani ule ule ubishi aliokuwa nao kipindi wakati wewe unaye ni mbishi mpaka leo ambao wewe hauna.
mpaka leo, ndio nalosema naumwa kiuno, ataweza kuja. Sina mapenzi nayo yoyote, ila Tu napenda kumsaidia Mungu amsaidie maisha yake.
Kwa sasa hivi hana ya kwake, ana ya kwako.
Hapana, anaipo bado kwa wazazi wake.
Amen. Huwezi kutembea.
Natembea taratibu.
Miguu imevimba. Kwa miaka mingapi? Toa sandals. Toa sandals. Okay. Nani amekuja na wewe?
Nimekuja na mtoto wa dadangu.
Yuko wapi?
Atakuwa yupo huku nyuma.
Anaitwa nani? Sabrina. Sabrina uliyekuja na huyo aliyevaa nguo nyeusi. Yuko wapi?
Alikuwa huku.
Sabrina, ulienda hospitalini? Eh?
Nilikuwa Itigi.
Eh?
Nililazwa Itigi.
Ulilazwa?
Itigi.
Itigi. Wewe umetokea Itigi.
Nimetokea Singida ila kwa leo nimetoka Itigi.
Ulilazwa Itigi.
Nililazwa nikaruhusiwa nikaenda Itigi jana. Hasa baada ya kuwasikia nyie mpo nikaondoka ndo nikaja huku.
Okay. Baada ya kutusikia sisi tunakuja Dodoma na wewe ndo kaamua kuja Dodoma. Location hapa inasumbua vyombo. Alright. Kuna shida kwenye kidney na moyo haupress, hausukumi damu sawa sawa.
Ni kweli.
Na hii uliipata msibani. Kuna msiba ulienda ulilala zamani kidogo, ilikuwa ni mwezi wa 4 huo msiba. Alafu kuna mtu mmoja akapandisha pepo, akapandisha kama vile shetani. Kutoka hapo lile pepo wakati linatema yale maji, yale maneno, ikaingia kwenye moyo wako. Sasa ukisimama dakika mbili moyo unakimbia. Eh? Naam? Ongea vizuri.
Unakimbia.
Eh?
Unaenda kasi.
Unaenda kwa spidi sana. Sawa sawa. Kwa ukienda kupima saizi wanaweza wakabishana madaktari. Wa kwanza atakwambia kuna ugonjwa. Wa pili atasema lakini ugonjwa wako sio huu, sababu hii haipo hivi. Watashindana na unapona saizi. Sawa sawa? Utapona saizi na utatembea saizi. Sawa sawa? In the name of Jesus. Damu ya Yesu. Out! In the name of Jesus. Ni nani yako huyu? Ni mama yako mdogo.
Ndio.
Kwa miaka mingapi upo hivi?
Ameanza juzi tu na miezi miwili.
Simama. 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 Tembea. Geuka, geuka. Geuka. Kaka. Hautembei? Simama. Hautembei?
Sitembei.
Ndo mwenye haya magongo.
Ndio.
Umetokea wapi?
Songea.
Umetokea Songea. Kwa miaka mingapi hutembei?
Toka 2008.
Toka 2008. Hutembei.
Sitembei.
Sababu ni nini?
Nilipozoka kiuno mpaka miguu.
Naam?
Nilipozoka kiuno hadi miguu.
Ilikuwaje?
Nilipozoka kwenye kiuno kushuka chini.
Ulipoza. Umetokea wapi?
Singida.
Singida. Jina lako nani?
David Stanley.
David?
Stanley.
David Stanley. Hii ni kansa au ni nini?
Ni kansa, naumwa na HIV, halafu na miguu hii imekauka huko siponi. Yaani hapo unaponiona imekauka, yaani si hainyoki. Nashindwa kubeba, nabebwa hivi. Siwezi kupona. Nimehangaika sasa hivi na miezi 8.
Una miezi 8.
Na miezi 8 na maji
Kwa hiyo usaa unaomiminika kwenye miguu yako umekuwa hivi kutoka kwenye kiuno.
yanatoka maji tu kwenye miguu.
Kwa kuanzia sehemu zako za siri mpaka chini ndo umeharibika hivi.
Kuanzia hapa unavyoniona.
Nani amekuja nawe?
Huyu hapo mdogo wangu na dadangu yuko pale.
Wewe ni nani yake?
Dada
Mlimpima HIV? Wakakwambia una HIV. Eh?
natumia na dawa.
Unatumia na dawa. Kwa weka miguu chini. Weka tu miguu chini. Utapona, relax. Relax. Tuliza akili. Hapa ndo mwisho wa reli Kigoma. Sawa?
Alafu niko na mke wangu na vile vile yuko hapo Victor.
Mke wako yuko wapi? Wewe ndo mke wa huyu?
Ndiyo, ndo
Oh, okay, hebu niambie, mume wako anaumwa nini?
wakati hilo tatizo la miguu linaanza,
Wakati miguu inaanza alikuwa hana HIV.
HIV alikuwa nayo, hiyo miguu imeingia ndani ya hilo tatizo.
Kwa alikuwa anaumwa HIV
Ndiyo, na miguu ikafuatia.
na miguu ikafuatia.
Ndiyo.
Kwa na wewe ulipima damu yako? Wamekwambiaje?
Nilibeba
Aha.
nikaenda kupima, nilipopima na mimi nikaambiwa nimeambukizwa hivyo virusi.
Kwa wewe na mume wako wote wawili mlikuwa na HIV. Na mpo na HIV.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Toka huko nyuma njoo hapa. Ah, usiguse, usimguse ataumia. Na wote hapo ni wagonjwa. Na wewe ni mgonjwa?
I can't hear Swahili.
Eh?
I can't hear Swahili.
You can't hear Swahili. Where are you from?
Malawi.
You're from Malawi.
Yes.
Are you sick?
Yes.
Which is this?
Meningitis, which has affected my legs. I can't walk.
You cannot walk, but you are trying at least.
Yes. Yeah.
Completely, you are not
Just carry him. When moving, we carry him.
out and inside.
Yes, out and inside.
So you are from Malawi.
Yes, from Malawi.
You came all the way from Malawi
Yes, we came all the way from Malawi. We spent the night at Mbeya and we spent the night yesterday here in Dodoma.
here in order to attend this crusade.
Yes, we had it in Malawi.
Wow.
Yeah, thank you.
Wow. So, huh?
Please help my brother, man of God. Help my brother to walk.
Don't worry. Now, now, not tomorrow. Now, now. You are going back to Malawi.
Thank you.
You are learning, not working, learning.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yes.
Thank you.
Yeah. All right. Okay. Brother, unapona saizi.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Amina.
Unapona saizi kwa sababu umekaa muda mrefu hujanyosha miguu yako. Umekaa muda mrefu, kwa hiyo ngozi kwa huku chini imejikunja na miguu sasa ukiinyosha itakuwa inauma ile sehemu ya kwenye kona, kwa sababu umekaa muda mrefu miguu imekaa hivi na vidonda ni vikubwa sana.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nitafanya kitu cha kwanza na kuombea unapona HIV saizi.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Muda huu utapona, utaondoka na mke wako saizi kwenda kokote kupima.
Ndio.
Kama ni kuna vituo vya karibu vya afya hapa, utaenda kupima.
Ndio.
Sawa sawa. Si mmekuja na ndugu wengi, basi mtaondoka wote mkapime kwanza saizi.
Ndio.
Baada ya mimi kusema umepona, utaenda hospitalini, utaenda kupeleka nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Damu, watakupima.
Ndio.
Alafu watakwambia mbona hujawahi kuumwa?
Ndio.
Watakwambia hujawahi kuumwa.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Wataanza kusema sasa umetokea wapi? Then kesho asubuhi utakapokuwa unaamka utakuta idadi ya magonjwa ulionayo, mavidonda yaliyopasuka haya yamepungua.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa utarudi kwenu mzima ukivaa suti yako sawa sawa, ukiendelea kula good time na mke wako.
Ndio.
Alright?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
In the name of Jesus, HIV pamoja na kansa kwenye damu ya ndoa ya wanandoa hawa na iondoa sasa na sio kesho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Kapimeni. Kapimeni. Nenda kwanza we mke, nenda kwanza we mke, ili huyu tutafanya utaratibu wa kumtu. Nenda kwanza we mke kapime kokote, nenda. Kuna shemeji yako aliyokuja na wewe? Wewe msindikize shemeji yako. Can you see shetani anavyotesa watu? Alafu hivi ndio mnasema oh, wachawi tuwaombee rehema waokoke. Mimi kiukweli sina maombi yoyote ya mchawi aokoke. Sina. Sina. Kwanza waokoke waende wapi? Waje kanisani kufanya nini? Waje yani waingie kanisani kufanya nini? Alafu kuzimu ataenda nani? Kwanza hakuna maandiko yanayosema mchawi aokoke. Ni wewe ndio unayetafutiza. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yaani hawana space hata mbinguni. Unajisikiaje? Maumivu yamekata.
Maumivu yamekata na najisikia baridi.
Maumivu yamekata.
Baridi toka nimekuja nilikuwa najisikia baridi, nimekuja saa 4 asubuhi hapa.
Unajisikia baridi? Acha tukujaze moto basi. Mungu, tunachochea moto kwenye mwili wake ili baridi litoke kwa jina la Yesu. Amen. Mama, naona umevaa bendera kwenye mguu. Shida ni nini? Ni kwamba ndo new style ya uvaaji wa bendera au
Nilipata ajali mtumishi,
ndo mguu umeoza?
yaani toka 2014
2014.
ndio.
Hebu fungua nione. Mungu naishi, ninaponya mguu huu kuanzia sasa na ninaumba mguu huu kuanzia leo. Akatembee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Tembea mama yetu. Yes. Yes. Mama, njoo chukua na vitu vyako hapa. Amisheni kule, kuna siti ambazo watu wazima wamekaa. Pelekeni kule mama kae. Tembea kwanza nikuone. Amen. Barikiwe sana. Hebu pandisha shati nione. Shati nataka nione mgongo. Okay, sawa. Fine. Yule bibi amekuja naye nani? Nani amekuja na huyu? Sijasema muamshe. Ana shida gani? Okay, hawezi kutembea. Peleka pale kwenye godoro. Ah, beba kwenye godoro lake. Naomba asha zichap chap, bebeni yule mama pale kwenye godoro. Wanne.
Nani kaja nao? Anaumwa nini? Hebu nione mguu. Okay, basi. Kwa miaka mingapi hujatembea?
Mitatu.
Nitakuwa naenda kwa awamu awamu. Nikiwamaliza hawa na wanyenyua wengine. Nikimaliza na wanyenyua wengine. Nani amekuja na huyu? Huyu mbibi. Nigeuzie. Nigeuzie msichana. Dada, unaitwa nani? Unaamini unapona saizi?
Amina.
Kwa miaka mingapi hujatembea?
Miezi kama 6 hivi.
Mlimpima hospitalini? Ehe.
Alipima na jana alikuja hapa, aliambiwa HIV, aliombewa HIV.
Jana mlienda hospitalini mkampima HIV?
Ndiyo.
Fine. Unaamini unapona saizi?
Amina.
Unaamini unapona saizi?
Amina.
Father, in the name of Jesus. Mifupa kama mikavu iliweza kuishi, hii bado ina nyama. Kwa hiyo haihitaji kesho kutwa kupona, inahitaji saizi. Kama mifupa mikavu iliweza kupona kwa siku moja na ikawa jeshi, kwa jina la Yesu Kristo, out! In the name of Jesus. Out! Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nyenyuka. Nipe mkono. Ajala muda mrefu. Naomba nenda pale nje mtengenezeni maziwa. Nenda kanywe maziwa. Njoo. Njoo. Yes. Nenda kanywe maziwa. Nenda kanywe maziwa. Hey! My God. Yote yaliyokufa kwako yakafufuke leo katika jina la Yesu aliye hai. Ni nani yako?
Mama.
Eh?
Mama yangu.
Huyu ni mamako.
Eh.
Mama yako anatumia maini ya mbuzi.
Anatumia maini ya mbuzi. Unajua nilichokisema? Wamembadilishia maini wachawi. No, zimebaki wiki 3 sio 2. Anaondoka.
Naomba unisaidie.
Mlimpeleka hospitalini?
Ndio.
Wamesemaje?
Wamesema maji yamejaa tumboni afu ini limechakaa.
Wanasema
Maji yamejaa tumboni afu ini limechakaa.
maji yamejaa tumboni, ini limechakaa.
Ndio.
Mama, una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Labda kwenye 72.
72. Unaamini Mungu niliye naye atakuponya?
Naamini kabisa.
Weka mkono kwenye kifua chako. Yes. Tumbo pamoja na maini na maji ambayo meingizwa kwenye hili tumbo. Kuanzia sasa, aliyetuma maini namrudishia haya maini yaingie tumboni mwake pamoja na maji. Out! Out! The name of Jesus. Be healed. In the name of mighty Jesus. Amen. Mama, nipe mkono. Kamtafutie kama ni pedi au ni nini, kwa sababu akinywa ya maji atakojoa lita 20. Kwa hiyo mtafutie nyingi za kutosha. Sawa? Mama, tembea nikuone. Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe. Mlete huyo mwanaume kwenye godoro lake. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu. Nani amekuja na huyo?
Mimi ana Zebedayo Chavala
Ni nani yako? Ni nani yako?
ni mdogo wangu.
Nasikitika sana kwa nitakachokisema kwa ndugu yako. Otherwise uniambie hutaki kusikia. Lakini ni ndugu yako hafi kesho wala hafi kesho kutwa. Walichokifanya, haya ndo narudia tena, nasema vile vile kila siku. Kwa nini upendo wako hauna swali? Yaani, if you're in love with somebody, why don't you ask even a question? Kwamba why? Kwa nini nipo kwenye hii love, kwenye hii relationship? Why?
Sasa nipo kwenye chumba ambacho naona watu wanakutana kimwili. Then huyu mwanamke ameshika mgongo wa huyu ndugu yako. Akaondoka na mfupa. Alafu akaweka, unajua ile mifupa ya ule uti wa mgongo wa samaki eh? Oh, uti wa mgongo wa ndugu yako wa samaki. Ndugu yako ana vipindi viwili. Cha kwanza ana uwezo wa kutembea. Anaweza katembea, alafu kuna kipindi anazima kabisa, hawezi kutembea. Alafu kuna wakati anaweza katembea kwa maumivu makali. Then kuna kitu ambacho kinakuzunguka kwenye uti wa mgongo.
Ndiyo, ndiyo,
Eh? Kinakuwa kina maumivu kama ya sindano au vile samaki, minani ya samaki.
ndiyo,
Na kuna wakati unaweza kuona kama vile kuna choo kikubwa kinataka kutoka.
ndiyo, kimevimba hapa.
Njoo. Nakupenda. Nakupenda. Unaamini Mungu ndiye anakuponya?
Amina, naamini, naamini.
Eh? Nani amekuelekeza nipo hapa?
Kuna shemeji yangu tumekuja naye, tuko hapa.
Wewe shemeji yake njoo. Wewe ilikuwaje ukaelekeza watu waje huku wagonjwa hivi? Na ukijua mimi sina dispensary, ukijua kabisa sina aspirin wala Panadol.
Najua kwamba Mungu anatenda kazi kuliko madaktari wote walio duniani.
Brother, unapona saizi, sawa?
Amina, amina, amina,
Unapona saizi.
amina,
Utapona kwa vitu, utapona, utatembea, lakini utachukua dakika 5 au 7 kwa sababu huu mfupa upo kwenye ziwa.
amina,
Wanavulia samaki
amina.
na wanausafirisha mara unakujua Madibila?
Mtumishi nisaidie.
Unakujua Madibila we kaka?
Madibila sijawahi fika, ila katika mkoa wetu wa Iringa ni kweli ipo sehemu inaitwa Madibila.
Ipo sehemu inaitwa Madibila.
Ndiyo mtumishi.
Okay. Hiyo Madibila anapozungumzia unalima mpunga, yani wanalima mpunga.
Amina, ndiyo mtumishi, ndiyo mtumishi, ni kweli, ndiyo.
Wanalima mpunga ile eneo. Sasa huyu mtu anavua samaki za kambale. Yaani huyu alichukua mfupa anavulia nini mfupa wake kambale. Mifupa kwa jina la Yesu ni lazima nikuguse. Out in the name of Jesus. Come out. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utatembea, utasubiri kama dakika 5. Kwa sababu huu mfupa unapozungumza saa hizi ulienda tangu jana. We yuko wapi kakake? Tangu wakati mnapanga safari ya kuja huku alizidiwa.
Ndiyo, ndiyo,
Alizidiwa kwa sababu mfupa ulikuwa unapelekwa kwa aliyetoa hizi nguvu, alizidiwa na ilikuwa inaelekea kwenye ukichaa.
ni kweli, ni kweli mtumishi.
Kwa sababu mfupa ulikuwa unaenda kugongwa muhuri kwa ajili ya kuongeza sasa, maana umeshatumika kwenye mgongo. Kwa hiyo washushe sasa, wachukue mpaka makalio, wachukue mpaka kila kitu. Kwa saizi ninapozungumza na wewe, mfupa upo huko kuzimu kwa mtu wa tatu anayesimama mbele ya Lucifer.
Saidie mtumishi,
Kwa unapozungumza na wewe, uti wa mgongo wa huyu nimeugusa, upo kuzimu. Sasa sema atasimama, lakini atasubiri kama dakika 5. Atatembea, atasubiri kama dakika 5. Yaani baada ya dakika 5
saidie mtumishi.
nipatie mkono wako. No, kwa nini unalia?
Ni kama furaha, kulia kwangu ni kama furaha, kwa sababu najua Mungu ataniponya na ameshaniponya.
Amen.
Amen.
Nisaidie.
Ile chumvi ya mifupa iko wapi? Mwache mshike kaka. Hey! Upande huu amelala, pengine kule nyuma wanaweza kusema there is a God above all. Yeyote aliyeroga maisha yako kokote kule aliko, ninatuma radi katika jina la Yesu Kristo. Kama ameroga usiwe na fedha, na pasua fedha zake. Kama ameroga ufe, akafe yeye. Kama ameroga ufilisike, akafilisike yeye. Kama ameroga uachike, akaachike yeye. Kama ameroga usifanye biashara, ninakufungua katika jina la Yesu Kristo.
Saa ya Ufunuo.
Mimi na Mungu tumekubaliana ya kwamba kitendo cha wewe kukanyaga hapa ni kuhakikisha kambi ya adui yako haipati nafasi ya kupumua tena siku nyingine. Na wale ambao wanatuangalia kupitia Shiloh Television au Talk Gospel TV au Channel 10, wherever you are, unganika na sisi mahali hapa. Unganika na sisi mahali hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha system na mfumo wa maisha ya kwako. Distance is not a barrier. Faith is our connection. Nataka nikupe nafasi ya dakika 5. Ongea na Mungu. Zungumza naye. Zungumza naye. Zungumza naye. Na kule juu zungumza na Mungu vizuri. Hata kama umekuja na picha, omba nazo hizo picha. Mungu unayeishi, tunaliadhimisha jina lako na tunaliogopa, tunatetemeka katika uso wako. Asante kwa ajili ya wakati huu, mtumishi wako pamoja na watoto ambao umewaleta pande zote ndani na nje ya nchi. Tunaomba Mungu utusamee, utusafishe kabisa. Hatukujua, hatukufahamu ya kwamba kiwango cha uoga wetu ni nguvu ambayo shetani alikuwa anaitumia kuharibu, kubomoa, kufuta yale mambo ambayo Mungu yalikuwa ni ya kwetu sisi. Wakati mwingine Mungu nasema na sisi mambo makubwa na makubwa na makubwa, tunashindwa wewe Mungu uonekane na ujidhihirishe kwa sababu ya uoga wa kibinadamu. Wakati mwingine Mungu umesema na sisi mambo yanayotisha kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kila kitu. Uoga wa kibinadamu umefanya kambi ya shetani wanashinda kila siku. Uoga wa kibinadamu unafanya adui zetu wanainuka, wanastawi mbele yetu. Na mimi leo Mungu wa Ibrahimu nimekuja kwako kwa moto ulao. Umenipa kinywa leo cha kuandika, cha kuondoa hiyo roho ya hofu, roho ya uoga. Kwa kuwa uoga ni dhambi, basi ndani yake ina roho. Bwana Yesu, katika jina lako takatifu, kusanyiko hili ni la kwako, watu hawa ni wa kwako. Wengine Mungu wanaamini wanapona HIV, lakini roho ya uoga ni kubwa kuliko hata Imani walio nayo. Uoga unameza imani walio nayo na muujiza unashindwa kutokea. Ninatangaza sasa, kwa kuwa damu ya Yesu imetusafisha, kwa kuwa hukutupa roho ya uoga isipokuwa roho ya ujasiri. Kwa hiyo ujasiri ni roho na uoga ni roho. Wewe roho ya uoga unayetafuna imani ya huyo mama, unayetafuna imani ya huyo dada, unayetafuna asizae, umempatia uoga asipone virusi, umempatia uoga asipone kansa, umempatia uoga asifunguliwe, umempatia uoga, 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 umetapakaa kwenye akili, umetapakaa kwenye moyo. Akilala uoga unamuongoza, akitembea uoga unamuongoza. Wewe roho, kwa jina la Yesu, haijalishi hiyo roho imeachiliwa kutoka wapi, imetoka kuzimu, imetoka kwa wachawi, imetoka kwenye maneno ya wanadamu, tunaifuta sasa katika jina la Yesu. Toweka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye moyo wake, toweka kwenye akili zake, hama, toka kwa jina la Yesu Kristo, toweka na kufuta sasa kwa jina la Yesu. Uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, uoga unaotafuna majibu yake, sasa kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu. Achia imani yake, achia imani yake, achia imani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toweka kwa damu ya Yesu Kristo. Hama, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatazama kupitia Shilo TV kokote kule uliko Channel 10, unganike na maombi haya kuiondoa roho ya uoga kwenye imani yako. Lazima ubaki na roho ya ujasiri. Maandiko yanasema na huu ndio ujasiri tulionao. Rima shaka rabakori abasiki. Riboko riabasaka manda rabakusha. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Hama, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hama kwa damu ya Yesu Kristo. Achia imani yake. Achia imani yake. Achia imani yake. Achia imani yake. Achia moyo wake. Achia fahamu zake. Achia akili zake. Achia nafsi yake. Achia utashi wake. Achia maamuzi yake. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya uoga. Roho ya uoga. Roho ya uoga. Uoga wa kuogopa ya kwamba wewe utafilisika, ya kwamba wewe hautapandishwa cheo. Uoga wowote uliopandikizwa ndani mwako, uoga hata wa kuogopa mitihani shuleni, in the name of Jesus, in the name of mighty Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ribako ribashatamanda rabasiki rikos kamanda rabakuri ya basaka. Roho ya uoga, roho ya uoga, roho ya uoga, roho ya uoga iliyojificha ndani mwako, Mungu aifungue sasa. Mungu aifungue sasa. Tell the name of Jesus. Roho ya uoga, in the name of Jesus. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Roho ya uoga ambao shetani anaitumia kuharibu maisha ya kwako. In the name of Jesus. The name of Jesus. Come out. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Baba yako yuko wapi?
Kigoma.
Huo kwako ulipo baba. Sema Bwana Yesu, Asante kwa upendo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa roho ya uoga ndani mwangu. Ninaifuta kuanzia leo. Uoga wowote unaomaliza imani nilionayo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninafuta. Ninaondoa maneno yote yanayonipatia uoga. Ninaondoa maneno yote yanayonipa uoga. Ninaondoa matendo yote yanayonipatia uoga. Ninaondoa vitisho vyote. Ninaomba unisamee Bwana Yesu. Nipatie roho nyingine mpya. Nipatie roho ya ujasiri. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Saa ya ufunuo. Saa ya ufunuo.